Baada ya mapumziko, Jacqueline akamfuata Buchi na kumwambia, nimekuletea zawadi. Akaulizwa zawadi gani? Akamjibu ice cream. Buchi akamchana, hivi unadhani mimi kwa umri wangu nitakuwa nahitaji kulamba hiyo ice cream? Siku nyingine kuwa makini, usiniletee vitu vyenye sukari, niletee kama bia, konyagi. Jacqueline akamwambia baa ziko mbali, ila baadaye nitaenda kukuchukulia kwa kuwa sasa kuna joto sana, ndio maana nimekuletea hii, naomba upokee. Buchi ikabidi apokee ice cream. Jacqueline naye akakaa ili na yeye anyonye ice cream. Jacqueline anaonyesha kumuelewa Buchi ile kinoma noma. Wakati wamekaa, Olochi akatokea na kuwaona, akawa anaangalia wanavyoongea, wivu ukawa unamshika. Jacqueline akataka kumlisha ice cream Buchi, Buchi akamkolomea, hebu acha utoto huu, au kwa kuwa umenunulia ndio unataka unilishe pia? Jacqueline akawa mpole na kumwomba msamaha tu. Olochi akawa anamwangalia tu Buchi na kuamua kuondoka zake. Kesho yake asubuhi, wanafunzi wakawa wamechelewa shuleni. Kiranja wa zamu akawapa adhabu ya kuweka kidole kimoja chini huku mguu mmoja uko juu. Buchi naye akawa akachelewa, akaambia we, kwani umechelewa? Hebu ungana na hao. Buchi akacheka kwanza na kumwambia ungekuwa umri wangu ningekupiga sana. Hivi mimi na babako nani mkubwa? Hebu piga magoti. Nipige magoti? Ndiyo. Buchi akaona hii ni dharau, ikabidi amkamate Kiranja na kumtia bakora na kumwambia babako unaweza kumpa adhabu kama hii? Akawa anaendelea kumtia bakora, kisha akamwambia haya, na wewe kula adhabu kama ya wenzio, na kuwaruhusu wengine waingie darasani. Olochi akaja na kumwambia kwa nini unampiga Kiranja mkuu? Akamwambia hebu mwangalie huyu mtoto, unadhani babake anaweza kunizidi umri mimi? Huyu ni Kiranja, tambua. Kiranja kwa wengine lakini sio mimi. Olochi ikabidi amwombee msamaha Buchi. Kiranja akakasirika akasema naenda kusema kwa mwalimu mkuu. Hii movie inaitwa Back to School na starring wa hii movie anaitwa Buchi. Buchi pana mke wake anaitwa Olochi, wanatoka kijijini baada ya kupigiwa simu na kakake Buchi kwamba ana safari ya kwenda Ulaya na anataka Buchi na mke wake wasimamie nyumba na mali zake zote kwa kipindi cha miaka 5 wakati yeye anapokwenda Ulaya kwa ajili ya kusimamia miradi yake mingine pamoja na familia yake ambayo iko Ulaya. Kakake anamwomba Buchi arudi shule yeye na mke wake ili waweze kupata msingi mzuri wa elimu utakaowezesha kusimamia kampuni na mali zake zingine zote. Buchi anaona ni jambo la ajabu sana yeye na utu uzima wote ule arudi tena shuleni na kuvaa nguo za shuleni tena. Ikabidi akae na mke wake washauriane. Mke wake akamwambia ni wazo zuri, pia ni fursa, ni bora kurudi shuleni kuliko kupoteza hiyo fursa. Maisha vijijini magumu sana, na kumbuka chansi haiji mara mbili. Buchi ikabidi amkubalie kaka yake na kuamua kurudi shule kishingo upande. Walipofika shule, mkuu wa shule akauliza kama wanajua kusoma na kuandika, wakamjibu wanajua. Mkuu wa shule akawakubalia kuandikisha shule kwa sharti moja, wanatakiwa kufanya siri, asijue mtu yoyote kwamba wao ni mke na mume, kuanzia wanafunzi, walimu mpaka wafanyakazi wa shule. Lakini pia wanatakiwa waigize kama ndugu, yani kaka na dada. Kakake Buchi akauliza kwa nini wafanye hivyo. Mwalimu mkuu akamwambia itakuwa ngumu kuwatambulisha kwa wanafunzi wengine kama mume na mke, haitaleta picha nzuri, bora watambulishe kama ndugu. Asubuhi Olochi akajiandaa mapema, maana ana moto na shule na amechoka maisha ya kijijini. Mzee akawa anamsifia kwamba amependeza na ni vyema akazingatia masomo, lakini Buchi alivyokuja alikuwa kavaa kiuni. Kakake akamuuliza amevaaje, akamjibu yeye ni mwanamitindo, hawezi kuvaa kama wanafunzi wengine. Kakake akamwambia hebu vaa vizuri, haitaleta picha nzuri ukivaa hivyo ukiwa shuleni. Baadaye mwalimu mkuu akaingia mpaka darasani na kuwatambulisha wanafunzi wapya kuwa huyu anaitwa Buchi Okoye na huyu anaitwa Olochi Okoye. Wanafunzi wakacheka sana kuona watu wazima wanajiunga na shule. Huku darasani kuna huyu mwanafunzi anaitwa Jacqueline, anaonyesha kuvutiwa na Buchi, akawa anamwangalia vizuri juu mpaka chini. Baada ya mapumziko, Jacqueline akamfuata Buchi na kumwambia nimekuletea zawadi. Akaulizwa zawadi gani? Akamjibu ice cream. Buchi akamchana, hivi unadhani mimi kwa umri wangu nitakuwa nahitaji kulamba hiyo ice cream? Siku nyingine kuwa makini, usiniletee vitu vyenye sukari, niletee kama bia, konyagi. Jacqueline akamwambia baa ziko mbali, ila baadaye nitaenda kukuchukulia kwa kuwa sasa kuna joto sana, ndio maana nimekuletea hii, naomba upokee. Buchi ikabidi apokee ice cream. Jacqueline naye akakaa ili na yeye anyonye ice cream. Jacqueline anaonyesha kumuelewa Buchi ile kinoma noma. Wakati wamekaa, Olochi akatokea na kuwaona, akawa anaangalia wanavyoongea, wivu ukawa unamshika. Jacqueline akataka kumlisha ice cream Buchi, Buchi akamkolomea, hebu acha utoto huu, au kwa kuwa umenunulia ndio unataka unilishe pia? Jacqueline akawa mpole na kumwomba msamaha tu. Olochi akawa anamwangalia tu Buchi na kuamua kuondoka zake. Kesho yake asubuhi, wanafunzi wakawa wamechelewa shuleni. Kiranja wa zamu akawapa adhabu ya kuweka kidole kimoja chini huku mguu mmoja uko juu. Buchi naye akawa akachelewa, akaambia we, kwani umechelewa? Hebu ungana na hao. Buchi akacheka kwanza na kumwambia ungekuwa umri wangu ningekupiga sana. Hivi mimi na babako nani mkubwa? Hebu piga magoti. Nipige magoti?
Magoti? Ndiyo. Buchi akaona hii ni dharau, ikabidi amkamate Kiranja na kumtia bakora na kumwambia babako unaweza kumpa adhabu kama hii? Akawa anaendelea kumtia bakora, kisha akamwambia haya, na wewe kula adhabu kama ya wenzio, na kuwaruhusu wengine waingie darasani. Olochi akaja na kumwambia kwa nini unampiga Kiranja mkuu? Akamwambia hebu mwangalie huyu mtoto, unadhani babake anaweza kunizidi umri mimi? Huyu ni Kiranja, tambua. Kiranja kwa wengine, lakini sio mimi. Olochi ikabidi amwombee msamaha Buchi. Kiranja akakasirika akasema naenda kusema kwa mwalimu mkuu. Wakati wa mapumziko, Jacqueline anaelekea kupata chakula. Kuna kijana akamwagia maji, huyu anaitwa Kasongo. Jacqueline akamuuliza kwa nini unanimwagia maji? Kumbe wakati anamwagia maji, Buchi alimuona, akaja haraka haraka akamwangalia kwanza Kasongo na kumcheki Jacqueline na kuanza kumtia makofi Kasongo na kumwambia haya, muombe samahani. Akawa anampiga makofi mpaka Jacqueline akawa anamwombea msamaha asiendelee kumpiga. Buchi akawa anampiga makofi tu Kasongo, anaomba msamaha Kasongo akawa anamwambia omba tena msamaha. Mkuu wa shule akaja na kumstua, kitu gani kinaendelea hapa? Hebu tazama alichomfanyia. Hebu nyamaza na unisikilize. Nani kakupa ruhusa ya kutoa adhabu kwa kumpiga? Ticha, sijampiga, nilikuwa namstua tu mwili ukae sawa. Mkuu akamwambia nataka unifuate ofisini kwangu mara moja. Buchi hakuridhika, akataka kumzibua tena Kasongo. Kisha akamuuliza Jacqueline, una uhakika uko sawa? Kisha akamwaga Jacqueline na kumfuata mwalimu mkuu ofisini kwake. Jacqueline akawa anamwangalia kwa uoga. Mwalimu mkuu ofisini akamuuliza unafanya nini sasa? Umeripoti leo na leo leo unampiga mtu. Akataka kujitetea akamwambia nyamaza. Alafu nimesikia umekataa kutii amri ya Kiranja, inawezekanaje? Mwalimu, sio makosa yangu. Yaani yule mtoto anipigisha magoti mimi na midevu yangu hii, eti ananiambia piga magoti. Kumbuka hii ni shule na tunaongoza kwa sheria. Kwa hiyo ukija umechelewa inabidi upige magoti. Buchi ikabidi akubali tu. Sitaki kusikia tena umefanya fujo. Kubali uendelee na upuuzi hapa shuleni. Na kumwambia toka ofisini kwangu. Buchi ikabidi atoke tu na suruali yake tafikiri jogoo la shamba vile. Buchi anatoka ofisini kakasirika, anapishana na wanafunzi wengine, anawaambia hebu pisheni huko. Maana tokea Jacqueline anamsalimia kwa kumkumbatia na kumwambia pole kwa mwalimu mkuu kukufokea. Akamuuliza unaishi nyumba moja na dada yako? Mimi namsubiri dereva wangu aje kunichukua na kunirudisha nyumbani. Dereva wa gari? Kwa hiyo una dereva? Namaanisha dereva wa baba yangu. Kwa hiyo dereva kila siku anakuja kukuchukua? Ndio. Buchi akawa anamwangalia vizuri Jacqueline, mtoto mzuri. Jacqueline akamwaga kwamba wataonana kesho na kumkumbatia Buchi. Jacqueline akawa anampapasa Buchi mgongoni. Kumbe Olochi akawa anakuja, akawa anashuhudia mume wake Buchi akikumbatiwa. Buchi akaondoka, Jacqueline akawa anatabasamu, anaonesha kuutaka. Olochi akachoka, akaona shule tayari ishaanza kuwa ngumu kwa siku moja tu. Mume wake anaingizwa kwenye 18 za Jacqueline. Usiku Olochi akakataa kulala chumbani. Kakake Buchi akaja na kumuuliza kwa nini unalala hapa? Kitu gani kimetokea? Buchi leo shuleni hajatulia, anahangaika na wanawake tu, mara huku mara kule, hataki kukaa na mimi, yeye na wanawake tu, bila kujali kwamba mimi ni mke wake. Au wewe ndio umewatuma kwenda kuwatafuta wanawake? Jamani, sijamtuma shule kutafuta wanawake. Sikiliza, shuleni watu wanatakiwa kuishi pamoja ili waweze kuelewana, na ile ni shule ya wasichana na wavulana, hivyo usiwe na wivu na kuomba rudi ukalale, mume wako atakuwa anakusubiri. Kusoma gani huko mpaka kukumbatiana kupapasana? Mzee akachoka, ikabidi amnyanyue na kumwambia nenda kalale, mimi nitaongea na Buchi vizuri, kila kitu kitakuwa sawa. Kesho yake asubuhi Buchi anakutana na mwalimu anamsifia, ogene teacher, teacher, jamani umebarikiwa, umependeza sana. Hivi una matatizo gani wewe? Sina matatizo mwalimu. Unawezaje kuongea na mwalimu kama hivyo? Sasa mwalimu kukusifia tu umependeza ndio ukasirike? Samahani, una uhusiano wowote na kilichoandikwa kwenye Biblia? Swali lako lina maana gani? Kwa sababu wewe ni mzuri sana, na sio uzuri tu, unaonekana pia ni mtamu, na hisi utakuwa unafanana na malaika wa mbinguni. Hebu cheki huo mzigo, kama unataka kudondoka natamani urudishie.
Okay.
Tazama miguu yako ilivyokuwa mizuri. Kifupi umebarikiwa kiukweli na kupenda. Hebu toka hapa, nenda darasani kwako. Je, naweza kukushika? Basi usikasirike mwalimu, naondoka. Hivi ni aina gani ya mwanafunzi? Mbona vituko? Lakini alichosema ni kweli, kumbe mimi ni mzuri. Mwalimu akawa anafurahi kusifiwa kuwa na yeye ni mzuri kama malaika. Akawa anaingia darasani huku anatabasamu. Siku inayofuata mwalimu akawa anaandikia notes ubaoni na kuambia kila mmoja hakikisha anaandika na kukusanya assignment. Mara simu ya Buchi ikawa inaita, akapokea. Mzee baba, inakuwaje? Mwambie ache kuongea, mwalimu atamsikia. Wananchi wamegoma bwana, wanaambiwa wasanii nao wafanye kazi. Mwalimu akamsikia Buchi akiongea na simu. Diamond na Juice wanapiga show Nigeria tu, Tanzania kishanuka, kila mtu anaogopa kutangaza show. Nani peke yake ndo kasubutu? Tunasubiri show yake, maana watu washajiandaa na makopo ya mikojo. We nani kakuruhusu uongee na simu? Mwanangu nitakupigia baadaye, ngoja nimsikize teacher. Mwalimu akamwambia hebu nyanyuka na utoke darasani. Mwalimu, kwani kosa langu nini? Nimesema toka darasani kwangu. Jamani mwalimu, kosa langu liko wapi? Nisongee na mtu. Nani kakupa ruhusa ya kupokea simu ukiwa darasani? Hakuna. Hivi unajikuta wewe nani? Maana simu ya mwalimu nayo ikaita. Haya, na yako inaita, pokea basi. Hebu nyamaza huko. Sawa, lakini simu yako si inaita? Mwalimu akapokea. Na kuomba subiri, nitakupigia baadaye. Wanafunzi wakawa wanacheka tu. Buchi, nimekwambia toka darasani kwangu. Buchi ikabidi achukue begi lake na kuondoka darasani. Pumbavu wewe. Kaka mkubwa akamwambia na wewe unataka kuungana naye? Buchi akawa anamwangalia mwalimu kwa dharau. Nimekwambia hebu toka darasani.
Tafikiri uende chooni vile. Wanafunzi wakacheka. Hebu nyamazeni huko. Olochi akawa haelewi. Nani kiongozi wa darasa? Kasongo. Naomba ukusanye assignment, ngoja niwaandikie maswali. Olochi muda wa mapumziko akawa anacheza nyimbo zake za kienyeji. Hana habari, anajibenua tu, anapiga na makofi. Kumbe mtoto mwenye shule alikuwa anamwangalia. Alipogeuka akakutana naye uso kwa uso. Endelea kucheza tu, usikimbie. Olochi ikabidi akimbie. Kumbe mtoto mwenye shule alipenda miuno ya Olochi. Muda wa lunch, Olochi akatoa chakula chake kwenye begi na akawa anakula darasani. Hana habari, anakula huku anakisifia chakula chake. Wanafunzi wenzake wakawa wanamshangaa, anakula ugali alafu anakata matonge makubwa. Jacqueline akawa anaona kama kinyaa vile. Olochi hana habari, anakula huku anaongea huku akijisifia jinsi alivyofundi wa kupika ugali na roast tamu. Akawakaribisha wenzake, wenzake wakakataa, maana wanaona kama ni uchafu vile. Baadaye Buchi anaingia darasani, washikaji zake wanamshangilia, kaka mkubwa, kaka mkubwa, we ni noma. Jacqueline akatoka kwenye dawati alipokaa na kumfuata Buchi alipo. Olochi akawa anatabasamu, alipomwona Jacqueline akashtuka. Jacqueline akamkumbatia Buchi. Olochi akawa anashangaa, vipi tena? Jacqueline anaenjoy kila akimwona Buchi, kwa maana ndiyo furaha yake. Kisha akamwachia mkono, akirudi alipokaa huku akitabasamu bila kujua kwamba Olochi anaumia. Mimi ndio kaka wa darasa, wewe ndio kaka wa darasa. Jacqueline karegea kabisa, mimi ndio kaka wa darasa, wewe ndio kaka wa darasa. Kama mnanikubali pigeni kelele. Wanafunzi wakasimama na kupiga kelele. Olochi haelewi, Jacqueline anafurahi tu. Huku nyumbani Olochi anapiga kelele, jamani, mwili wangu unaungua, kwa nini mmeweka moto kwenye maji? Kumbe Olochi mshamba akafungua maji ya moto kwenye bomba badala ya kufungulia maji ya baridi. Ushamba unamfanya apige kelele na kulalamika, maji yamewekwa moto. Mfanyakazi akamwambia utakuwa umekosea, badala ya kufungua maji ya baridi umefungua maji ya moto. Kesho yake shuleni Olochi anawafundisha wanafunzi nyimbo za Uswahilini za kubinua makalio, akawa anacheza mmoja mmoja huku akiwa anawapigia makofi kwa kucheza vizuri. Mwalimu mkuu akaona na kuwauliza, mnafanya nini hapa? Wakamsalimia, ikiingia imesimama, ikitoka imelegea. Mmesemaje? Ikiingia imesimama, ikitoka imelegea. Mnasemaje? Nani kawafundisha hivyo? Wakakosa jibu. Mwalimu akauliza, nani kawaambia mtumie lugha za Uswahilini shuleni? Nani kawafundisha? Sinaongea na nyie. Wakashindwa kumtaja kwamba Olochi ndio kawafundisha. Akamuuliza Alisi, nani kawafundisha? Kimya. Kwa hiyo mmegoma kumtaja. Mwalimu akamwambia, haya, ondokeni sasa hivi, sitaki kuwaona tena. Olochi alipotaka kuondoka akamwambia, simama kwanza, najua wewe ndio umewafundisha. Huo wimbo una maana gani? Niliusikia kwa mbali, jinsi ya kutikisa makalio nini. Kwa hiyo unafikiria hapa ni kijijini unawafundisha nyimbo za unyago? Hapana. Kwa hiyo umekuja hapa kuharibu wanafunzi wangu na kuonya iwe mara ya kwanza na ya mwisho. Hii ni shule smart, usiwafundishe tena huo upuzi wako, umenielewa? Ndiyo mkuu. Hiyo ndio mara ya kwanza na ya mwisho, sitaki tena kusikia wanafunzi wangu wanaongea lugha ya Kimpunyeto. Nisamee mwalimu. Haya, nenda huko. Darasani mwalimu akawa anawafundisha, akawaambia, niliwaambia msome juu ya Human Capital Development, sawa? Ndiyo madam. Akauliza, nani anaweza kuniambia maana Human Capital Development? Kila mtu akawa kimya. Mwalimu akamwomba Alisi ajibu swali. Alisi akasimama kwa uoga na kumwambia mwalimu, sijui. Buchi akanyosha kidole ili achaguliwe. Olochi akawa anamwangalia tu mume wake. Mwalimu akamwambia, Buchi, unaweza kutuambia maana ya Human Capital Development? Buchi akasema hilo ni swali rahisi sana. Buchi akasimama na kujibu kwa kujiamini, Human Capital ni sehemu wanaoishi watu kama Abuja, kama vile Tanzania makao makuu ya nchi ni Dodoma. Nani huko anaguna? Wanafunzi wakawa wanacheka. Nitakuja kumuumiza mtu sasa hivi. Kwa nini mnacheka? Kama mnajua kwa nini mpo hapa. Samahani mwalimu kwa hawa wajinga kuniingilia. Human Capital Development ni kama nilivyotaja, inaweza kuwa Vikindu, Mkata, Mwanalumango, Msangangongele na jinsi tu serikali itakavyoamua wapi kuwe makao makuu. Ukienda Mpunyeto, hebu nyamaza huko, kama hujui kaa kimya. Unaita ushamba wako mpaka shuleni, hutaki kusoma hivi, unaweza kufaulu kweli? Mwalimu akamwambia Olochi, unaweza kutuambia maana ya Human Capital Development kwa niaba ya darasa? Ndiyo madam. Olochi akanyanyuka na kuanza kujibu swali. Human Capital ni thamani ya uchumi wa mfanyakazi inayomletea maendeleo katika jamii yake. Hiyo ndo maana yake. Amepatia. Darasa, hebu mpigeni makofi. Olochi akawa anamwangalia Buchi na kumcheka kwa mbali. Mwalimu akamwambia Olochi, unaweza kuambia hawa kwamba wanatia aibu darasani? No, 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 no. Madam, sahau mambo ya hawa kuwa hapa darasani. Hauwezi kunivunjia heshima yangu darasani. Yaani mimi aniambie natia aibu, hiyo haiwezi kutokea kamwe. Olochi, sinaongea na wewe? Ndiyo, nimekwambia waambie hawa wapuzi wanatia aibu. Olochi akanyanyuka na kumwambia Alisi, unatia aibu, unatia aibu. Mbona sijakuelewa? Vipi kuhusu Buchi? Nishakwambia huwezi kuniambia natia aibu. Mimi na heshima kubwa kwake. Nimekwambia mwambie anatia aibu, au unataka nikuadhibu baadaye? Madam, usiniadhibu na kuomba. Haya, mwambie unatia aibu. Jamani mwalimu, hiyo itakuwa ngumu. Olochi, mwambie anatia aibu. Olochi anaogopa kumwambia mume wake, kama utaki nitakata max kwenye mtihani wako. Na sitanii. Akamwangalia Buchi na kumwambia unatia aibu, unatia aibu. Jamani, nishaharibu hapa. Haya, kaeni chini. Buchi akawa anamwangalia mke wake kwa kumtamani, haiwezekani anamdhalilisha mbele ya darasa. Mwalimu akamwambia mitihani ni baada ya wiki 2, angalia mnachofanya sasa. Kwa mtindo huu Mtawezaje kufaulu? Naombeni msome kwa bidii, sitaki mtu afeli. Mwalimu akawa anaangalia wanafunzi kwa hasira. Buchi akawa anamwambia Olochi, utaona baadaye. Baadaye Olochi yupo kwenye nguzo akawa anamsubiri Buchi akitoka shuleni waongozane kurudi nyumbani. Akatokea mtoto wa mkurugenzi wa shule. Alipomkuta akamsalimia na kumuuliza, unaelekea nyumbani? Ndiyo saa naelekea nyumbani, ila namsubiri kaka yangu. Akamuuliza, unaishi wapi? Naishi kule mtaa Caribbean. Mbona ni karibu na ninapoishi mimi, sio mbali sana. Oh, kumbe ndio, ila namsubiri kaka yangu. Olochi akamuuliza, nimekuona kama mara mbili, unafanya nini hapa? Au ni mwalimu wetu? Akamwambia, mimi sio mwalimu, ni mwanasheria, pia ni mfanyabiashara. Ah, ndio, wewe ni mwanasheria? Yes. Kwa hiyo ni mwanasheria wa hii shule? Hapana, iko hivi, mamangu ndio anamiliki hii shule, ameenda Nigeria kwa ajili ya matibabu, kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kusimamia baadhi ya majukumu. Mungu akutangulie sana mkuu. Sasa kama tunaishi karibu, kwa nini usiingie kwenye gari nikupe lift? Kakako si atakuja baadaye tu. Hapana, utanisamehe, ni lazima nimsubiri tu. Acha nikupe lift, yule ni mwanaume, anaweza kuja mwenyewe. Usijali mkuu, ni kaka yangu, nitamsubiri tu, wewe unaweza kwenda tu. Mwamba akamwambia sawa, siku nyingine unaweza kumwambia kakako nikawapa lift wote wawili pia. Mwamba ikabidi aingie kwenye gari lake. Olochi akawa anasonya sonya kumaanisha kwamba hajamkubali. Mwamba akasepa na gari na kumwacha Olochi akimsubiri Buchi. Olochi akawa anachezea majani. Kasongo alipomwona akamstua na kumwambia, nimesahau jina lako, hebu nikumbushe, unaitwa nani tena? Unaitwa nani vile? Akamwambia, usinichukulie vibaya, kiukweli nimesahau jina lako. Mbona umevaa hivyo? Usijali mavazi yangu, kiukweli tangu ulipokuja hapa shuleni nimetokea kukupenda na kupenda wewe na kupenda unavyotabasamu. Kifupi napenda kila kitu chako, napenda unavyotembea, napenda macho yako mazuri, kiukweli napenda kuwa karibu na wewe. Kumbe Kasongo akawa anaendelea kushuka vesi. Olochi akawa anamzingua, hata mimi napenda kukimbia. Yaani nilipokuwa kijijini nilikuwa ninakimbia kweli kama vile swala. Kasongo kila akitaka kuongea Olochi anamkatisha. Sikiliza, mimi namaanisha nakupenda. Ndiyo, mimi niko vizuri kukimbia, nilipata tuzo ya kukimbia kijijini kwetu, ikabidi siku tushindane kukimbia, watu wote nikawazidi. Kasongo akachoka, yeye anamuuliza kitu kingine, Olochi anampiga stori nyingine tena zisizo na kichwa wala miguu. Kasongo akamwambia basi sawa, najua uko busy, tutaonana baadaye. Kasongo ikabidi aondoke tu. Olochi akamshikia kiuno Kasongo, akawa anamwangalia, yani wewe unipende mimi? Una akili hata kidogo? Eti nakupenda ulivyo, nakupenda kila kitu chako, nikikupa mavi utaweza kula wewe? Hivi unanichukuliaje mimi? Au kwa sababu tunasoma darasa moja, moto wangu utauweza wewe? Wewe ni mtoto mdogo kabisa. Usiku Olochi yupo peke yake sebleni, akawa anasoma. Kaka Kebuchi akashuka mpaka chini, alipomuona akamuuliza, Olochi, mpaka sasa hivi unasoma? Ndiyo, kwa sababu nina homework na ni lazima nimalize assignment, nikimaliza ndio nitaenda kulala. Akamwambia mdogo wangu yeye yupo juu kalala, hataki kusoma. Mkuu wa shule aliniita shuleni na kalalamika juu ya tabia ya Buchi, anapiga watoto wakubwa wenzake na ni fujo tu, alafu wewe unaniambia mnaendelea vizuri, angalia wewe unasoma sasa, yeye kalala tu huko juu. Olochi akamwambia usijali, kila kitu kitakuwa sawa, nitamrekebisha. Kaka yake Buchi akawa analalamika kama Buchi akiendelea na tabia yake ya kutopenda kusoma hatoweza kumwachia kampuni yake. Kesho yake Buchi akampeleka Jacqueline baa na kumwambia, penzi letu likiendelea hivi, ndoa yetu wewe ungependa tufungie wapi? Akamwambia Ugiriki. Basi kaka ataponikabidhi kampuni tutaenda kufunga ndoa yetu Ugiriki. Jacqueline akamuuliza lini kakako anaenda Ulaya? Akamwambia muda sio mrefu, akiondoka tunafunga ndoa. Jacqueline akawa anafurahi na kunywa kinywaji. What? Kumbe mwalimu, mnafanya nini hapa wakati mlitakiwa kuwepo shuleni? Buchi akaendelea kunywa kinywaji chake. Unafanya nini na Buchi wakati ulitakiwa uwe shuleni muda huu? Kwa hiyo na wewe umekuja kunywa pombe hapa na kumnunulia bia? Hapana madamu, hii ni cocktail. Cocktail? Umemwona mwalimu anavyotembea, ni mzuri kuliko walimu wote shuleni. Una maana gani unaposema hivyo? Mzigo ukiubeba begani lazima uyumbe. Hebu njoo ukae uagize unachotaka. Mwalimu mzuri kama wewe unapataje shida? Una uhakika? Sikiliza ninachosema, njoo ukae na uagize unachotaka. Mwalimu akaona mambo si ndio haya bwana. Mwalimu akawa anawasifia kwamba wamependezana. Mnajua nyie ni wanafunzi wazuri sana. Mimi naagiza kuku na chipsi tu na kinywaji baridi. Waiter, hebu njoo umsikilize anachotaka mrembo. Yaani nyie mna tabia mbaya, mnakuja huku hata bila kuniambia na mimi nije. Acheni tabia mbaya, sijapenda hiyo tabia. Mwalimu na wanafunzi wakawa marafiki mbele ya misosi, walimtupa kule. Huku Olochi yupo na wanafunzi akiendelea kuwafundisha nyimbo za Uswahilini. Haina bega ila ukizubaa inaingia iya, haina bega ila ukizubaa inaingia iya. Kumbe wakati huo mtoto wa mkurugenzi wa shule akawa anawaangalia, amependa wimbo ambao walikuwa wanauimba, wanaimba haina mabega ila sometime utamu ukizidi unalia iya. Akamwita Olochi na kumwomba waongee pembeni. Olochi akawacha wenzake wakiendelea kuimba wimbo ambao wanasema haina mabega ila ikiingia wanalia Yeah. Walipokaa pembeni, mtoto wa mkurugenzi akawa anamsifia Orochi kwamba amefanya wanafunzi wawe na furaha kila wanapokuwa nao, ni jambo zuri, tofauti na zamani kabla hajaja kwenye shule. Orochi akashukuru kwa kumsifia, kisha Mwamba akamwambia, nimekuletea bites kwa ajili ya chakula chako cha mchana. Orochi akawa kama anakataa, Mwamba akamsisitiza akubali, akamwambia ni zawadi tu, lazima nikamwonyeshe kaka kwamba umetununulia zawadi na nitagawana na marafiki zangu, basi haina shida kama utafanya hivyo. Orochi akashukuru Mungu, Mungu akubariki sana, na kuamua kuondoka zake. Mwamba anaonekana kama kazimika kwa Orochi na yeye anataka utamu wa Orochi. Darasani Buchi kakaliwa na Jacqueline, wanapiga story tu, hawana habari. Jacqueline akawa anamchezea tai Buchi. Orochi anaingia darasani, anashangaa kumwona mume wake kampakata Jacqueline, akamwambia Buchi, twende nyumbani. Buchi akamuuliza uende na nani? Kwani lazima uende naye? Unaweza ukatangulia tu. Buchi, nimekwambia twende nyumbani sasa hivi. Kwani wewe ni kiziwi mpaka usisikie tunachokwambia? Nimekwambia twende nyumbani Buchi. Mwamba akamuuliza Buchi, mbona dada yako ana hofu sana na wewe? Hata sielewi, au kwa sababu nipo na mtoto mzuri chotara, maji ya Unguja na Pemba. Orochi akakasirika na kuamua kuchukua begi lake na midoli yake na kutaka kuondoka na kumwambia, kwa hiyo umekataa kuongozana na mimi, si ndio? We nenda tu. Kwa hiyo umegoma kabisa Buchi, nimekwambia tangulia, mimi nitakuja mwenyewe. Kwa hiyo ndio umegoma kweli, hutaki kuondoka na mimi? Zimbwe, hebu msindikize kama hataki kuondoka mwenyewe. Orochi akakasirika, kabidi aondoke tu mwenyewe. Jacqueline akawa anamcheka, Buchi akawa anamkumbatia toto la kichotara Jacqueline, wakitabasamu huku akicheka, mapenzi yameshakolea. Siku ya birthday ya Orochi akawalika marafiki zake nyumbani kwao, wakawa wanamwimbia happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Cha ajabu Orochi akawapikia ugali na rosi la nyama, kuna keki wala nini. Akamwambia haya, kaeni tule. Iko wapi keki sasa? Ah, hii ndio keki, tukate tule, hiki ni chakula. Happy birthday gani bila keki? Ikabidi tu awalazimishe wala hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku wakakipenda chakula cha birthday, kwa maana ilikuwa kitamu sana, na birthday ikaishia hivyo hivyo. Siku ya mtihani darasani wakawa wanafanya mtihani, kila mtu yuko bize. Jacqueline yuko bize anajibu tu maswali, Orochi naye yuko bize, lakini Buchi yeye kalala anakoroma tu. Mwalimu akamstua, kijana Buchi ndipo anaamka. Mwalimu, acha kunisumbua kwa makelele, kumbuka yeye ni mwalimu sio Mungu. Unalala wakati wa mtihani, hebu nyanyuka. Buchi akanyanyuka kiuchovu taratibu na kuchukua maji kwenye kidumu chake na kuanza kunywa. Akawa anavuta maji kwa mdomo mpaka makelele, akamalizia ah. Mwalimu akawa anamwangalia tu, kisha akamwambia tayari nishasimama. Mwalimu akamwambia imba wimbo wa taifa. Ni hivyo tu? Ndiyo. Akaanza kuimba Nigeria ni taifa, Nigeria ni taifa, akachanganya na maneno mengine ambayo ni ya Kilugha, akawa anaimba na kucheza ndolela ndolela baba ndolela kalukulu wae ndolela chaseleleka ndolela ndolela baba ndolela kalukulu lwale ndolela chaserereka. Akawa anacheza hana habari, mikono anaitupia kwa mbali. Ticha akamkaripia, kwa hiyo huo ndio wimbo wa taifa? Ndiyo mwalimu. Mwalimu ikabidi amkimbize na bakola, maana ni utani uliopitiliza. Wikendi Jacqueline akaenda nyumbani kwa kina Buchi. Alipofungua mlango akauliza Buchi, akamwambia ametoka. Okay, basi nitamsubiri. Akaenda mpaka kwenye sofa na kutafuta sehemu na kukaa. Mhudumu akamwambia mimi ngoja nikuache, nitakuwa jikoni. Mara mlango ukagongwa. Mhudumu akamwambia nafikiri ndio huyu atakuwa anaingia. Mhudumu akaenda kumfungulia mlango. Jacqueline akawa anajiweka sawa, kumbe alikuwa Orochi mke wa Buchi. Orochi kumwona Jacqueline akacheka kwanza na kupiga makofi. Jacqueline akawa mpole, akutegemea kama angekuwa Orochi. Kwa hiyo vituko ulivyokuwa unafanya shuleni ukaona haitoshi, umeamua kuja nyumbani kabisa. Ujue sikuelewi kwa nini huna hofu hata kidogo. Hiyo nguvu ya kuja hapo umeitoa wapi? Sitaki kukuona kabla hajafika kaka yangu. Ujue sikuelewi, kwani unataka kuolewa na kaka yako? Hebu mwache faidi utamu wangu. Kwa hiyo unafungua mdomo wako na kuniuliza kama nataka kuolewa na kaka yangu. Akamwambia nakomba nyanyuka, maana nikianza kukupiga sitokuonea huruma, utakuwa mwekundu sasa hivi. Akamwambia ondoka, sitaki kukuona, siendi popote mpaka nimuone Buchi wangu. Kwa hiyo hutaki kuondoka? Ikabidi Orochi amfukuze Jacqueline mkuku mkuku, maana analeta mazoea kwa mume wake. Jacqueline akatolewa nje, Buchi akabaki na pochi ya Jacqueline. Kesho yake asubuhi Orochi akabadilisha sketi, badala ya kuvaa sketi ndefu akashona sketi fupi. Buchi akamuita, unasemaje? Buchi akamsogelea na kumuuliza kwa nini sketi fupi? Oh, sketi yangu fupi. Nani unamtangazia hiyo miguu yako? Matangazo? Ndiyo, iko wapi sketi yako ndefu? Na kwa nini Uvae hii fupi inaonyesha miguu yako, unamtangazia nani hiyo miguu? Na mimi nataka kuwa kama wao. Wewe si ulisema unapenda mambo ya Gen Z, na mimi nimeamua kuwa kama wao. Kwa hiyo kama mimi na chiti na wewe una chiti. Hapana, mimi sijasema hivyo. Nimesema unapenda wanavyovaa, na mimi nimevaa kama wao. Kama Jacqueline anatangaza miguu yake, na mimi nakutangazia wewe pia. Buchi akakasirika na kumwambia, hebu nenda kavae nguo ndefu. Hiyo nguo sina, nishaikata. Ngoja na mimi ni enjoy kama wao wanavyotembea huku wanajitingisha. Nadhani hapo itakuwa ngoma draw. Kwa hiyo kama na chiti na wewe una chiti. Mimi sijasema hivyo, nimesema nafanya kama wao. Kwa hiyo wewe fanya yako na mimi nitafanya yangu. Okay, nishakuelewa lengo lako. Olochi akawa anatoka huku anajitingisha, kumaanisha picha ndio kwanza linaanza. Shuleni Buchi ipo na rafiki yake. Olochi akapita, Mwamba akamtamani na kumwambia, dada yako amependeza sana, natamani ni muoe. Buchi akamwambia ukome, hata kama ni dada yangu hutaki kumtamani, halafu mbele yangu. Baadaye Buchi ipo na Jacqueline wakawa wanacheza mziki, wanaenjoy tu, hawana habari. Jacqueline kamgeuzia mzigo, kumbe Olochi alikuwa anakuja. Alipowaona akamwambia, hebu acha kucheza huko. Jacqueline akawaka, nilishakwambia usisubutu kunyanyua mkono wako tena, kama ukijaribu tena usinilaumu. Kumbuka nilishakwambia ukae mbali na kaka yangu, lakini usikii. Kwani una matatizo gani? Hebu muache kaka yako na kushauri tu. Una matatizo gani kwani? Na unafanya nini hapo? Olochi akawa anashangaa Buchi anamkaripia na kuomba umwache kaka yangu, nadhani umenisikia. Kwa hiyo unataka kaka yako asicheze tena na mimi? Olochi, naomba uondoke. Sitaki, nataka tuondoke wote. Kwani wewe ni mtoto? Hebu nenda, nitakuona baadaye. Buchi, nimekwambia nataka tuondoke wote. Buchi akamwomba Olochi atangulie, wataonana baadaye. Olochi akaumia sana kishingo upande, ikabidi aondoke tu. Buchi akamwambia Jacqueline, usiwe na wasi, sawa, tuendelee na burudani yetu. Wakaendelea kucheza mziki huku wapambe wake wapo pembeni wakiangalia kiongozi wao anavyoenjoy na mtoto mzuri. Olochi akarudi akiwa kakasirika kuona alichofanyiwa na Buchi. Mtoto mwenye shule akamwona Olochi na kumuuliza kwa nini yuko katika hali ile. Akajaribu kujua tatizo, lakini Olochi hakumwambia chochote. Kizito akamwambia nilikuwa nakutafuta kila sehemu, sikukuona, ila nimekuletea zawadi ya chocolate, na kumwambia hebu tabasamu, maana nimekuzoea ukiwa na tabasamu, na mara kwa mara unavutia na kupendeza sana ukiwa na tabasamu. Kwa Olochi katoka kukerwa, ikabidi tabasamu. Kesho yake Olochi akawa yupo na mtoto mwenye shule, akawa anatabasamu tu muda wote, na hisi Olochi atakuwa anautaka. Mwamba akawa anamtoa uchafu kwenye nywele. Upande wa pili Buchi yupo na marafiki zake wanapita, mara ghafla akamwona mpenzi wake akijiachia na Mwamba, akamwangalia na kuwauliza wenzake ni nani yule. Mwamba akawa anamseti vizuri nywele Olochi. Olochi uoga wote sasa hivi umetoka, na hisi akitoka hapa kifuatacho ni ITV. Buchi na marafiki zake wakaamua kuwasogelea na kumuuliza unafanya nini kwenye nywele zake, kwani hapo ni saluni? Mwamba akamshangaa, akamuuliza huyu ni nani, na kuuliza huyu ni nani, akamwambia anaitwa Mr. Kizito. Mr. Kizito huyu ni kaka yangu, ni kakaangu wa damu kabisa. Alafu huyu ni Mr. Kizito, ni mwanasheria ujue. Buchi akawa anamwangalia Mr. Kizito kwa dharau. Olochi akawa anaendelea kujiongelesha, hebu nyamaza huko. Mr. Kizito akamwambia kumbe kaka yako. Buchi, nafurahi kukufahamu. Buchi akamwambia hebu njoo huku. Eh? Nimekwambia hebu njoo huku. Yaani wewe unaongea na mimi kama hivyo? Nimekwambia hebu njoo huku. Olochi akaingilia, hakuna kuja. Buchi akampushi, nimekwambia njoo hapa. Unawezaje kuongea na mimi kama hivyo? Siongee na wewe, naongea na kivuli. Hebu ondoka mbele yangu. Nimekuona unamgusa nywele zake, kwani wewe ni saluni? Buchi akawa anamfokea bila kujua kwamba Mwamba ni mtoto mwenye shule. Olochi akawa anashangaa, huu ni mtoto mwenye shule, kwa hiyo nimekuona na kushika nywele, kwani yeye ni saluni? Hapana, ila amependa nywele zangu zilivyokuwa nzuri, akawa ananisifia kwamba ni mwanamke mzuri, anapenda nikitembea. Olochi akawa anatembea kwa mapozi akimlingishia Buchi, kajua kabisa na yeye kaumia. Akarudi tena huku akilingalinga akijidai na yeye kasifiwa kuwa mtoto mzuri, kisha akaondoka zake. Akiwa darasani, Olochi akawa anakula chokoleti. Buchi akatokea na baada ya kumpisha akachukua vitu vyake na kumwambia Olochi, tuondoke. Olochi akashangaa kuambiwa aondoke. Olochi akamwambia mimi siendi na wewe, kuna mtu namsubiri, tutaondoka wote. Unamsubiri nani? Hebu tuondoke huko. Namsubiri Kizito. Kizito ndio nani? Olochi akawa anamlingia kwamba Kizito atampeleka nyumbani na gari, hivyo amwache, atakuja na gari, amechoka kutembea kwa miguu. Buchi akamwambia hebu tuondoke huko, nitakuja kumdunda huyo Kizito wako. Wakati wanaongea mara honi ikasikika pipi. Ehe, atakuwa ndio yeye. Kaniambia atapiga honi mara tatu ndipo nitoke nje, na kweli jamaa akapiga honi mara tatu. Olochi akataka kuondoka, Buchi akamshika mkono, hebu rudi hapa. Olochi akampiga mkwara kwamba akimkataza atawaambia watu kwamba wao sio ndugu, ni mtu na mume wake. Kisha akaondoka zake akimwacha Buchi aelewe kinachoendelea. Siku inayofuata Kizito akawa na Buchi baa, wakawa wanapiga stori na Buchi akawa na Jacqueline wakakutana kati. Kizito akamuuliza mnafanya nini hapa? Hakumjibu, akaita Olochi, akarudia tena Olochi, akamwita tena Olochunike, akamwambia Jacqueline hebu nishikie. Akamsogelea na kumwambia haya, ondoka. Niondoke niende wapi sasa? Nimekwambia ondoka sasa hivi. Sikiliza kijana, huyu ni dada yako, usimfanyie ukatili, nitakubutua. Nakwambia nitakubutua, narudia nitakubutua, kaa mbali nami. Haya we, changanya mbaliga zako. Akamshika mkono akawa anamrudisha shule, kwa maana Buchi hataki mke wake aliwe na Kizito, maana mke anauma sana. Jacqueline na Kizito hawaelewi nini kinaendelea. Jacqueline akataka kuondoka, Kizito akamzuia, akamuuliza unafanya nini na Buchi hapa wakati ulitakiwa muwe shuleni, tena mnajisomea kwa ajili ya mitihani Inayofuata. Jacqueline naye akamuuliza, mbona na nyie mlikuwa hapa? Mlitakiwa kuwa shuleni pia. Kwa hiyo na wewe unanijibu mimi? Jacqueline ikabidi awe mpole tu. Kizito akawa anamfokea na kumwambia hataki kuwaona tena wakiwa pamoja. Waliporudi nyumbani wakawa wanagombana. Buchi anamwambia wewe ni mke wa mtu, hutaki kutoka na kila mtu, na hiyo sketi fupi sitaki kuiona tena. Oluchi akamwambia mbona wewe unakaa na Jacqueline tena mwenye nguo fupi na nakushika kila sehemu na nakubusu mpaka kwenye mashavu, na mimi sitoacha mpaka na wewe utakapoacha. Baadaye Kizito akaja nyumbani kwa kina Buchi na kugonga mlango. Mfanyakazi alipofungua akamsalimia, za jioni nzuri tu. Akamwambia na shida na Oluchi dada yake Buchi. Mfanyakazi akashangaa nini? Okay, mimi naitwa Kizito, nafanya kazi shuleni wanaposoma Oluchi na Buchi. Akamuuliza wewe unamtafuta nani? Namtafuta Oluchi dada yake Buchi. Mfanyakazi akashangaa, unamtafuta Oluchi dada yake Buchi? Ndiyo, kaniambia anaishi hapa. Akataka kumwambia ukweli, mara Oluchi akatokea. Oluchi ikabidi amwambie mfanyakazi aingie ndani. Oluchi akawa anamwambia Kizito ni bora aondoke, hataki matatizo. Akamuuliza kwa nini? Akamwambia kakangu yuko ndani, akikuona itakuwa shida. Ikabidi amtimue tu, maana Buchi akitoka kitanuka hapo. Wakiwa shuleni, Kizito anamwambia Oluchi afumbe macho, kuna zawadi anataka kumpatia. Kizito akatoa pipi ya kijiti akawa anaifungua na kumwambia usiwe na haraka ya kufumbua macho. Alipomaliza kuifungua akamwambia panua mdomo taratibu nikulishe. Oluchi akapanua mdomo akalishwa pipi ya kijiti. Unaionaje, tamu eh? Ndiyo. Basi na pipi nyingine tamu nitakupa tukiwa kwenye gari. Oluchi akawa kama mtoto vile, au kwa kuwa kavaa nguo za kishule shule. Kizito na Oluchi wakakumbatiana. Kumbe Buchi akawaona akajibanza pembeni, akawa anawaangalia. Buchi akashindwa kuvumilia, akawa anawafuata ukaandaa bonge la kofi. Oluchi akamzuia Buchi, uko sawa kweli wewe? Mbona unataka kunipiga? Sikiliza wewe, kwani unataka kumuoa dada yako? Hebu nyamaza uko na wewe. Akamwambia huyu sio dada yangu. Oluchi akawa anamziba mdomo Buchi asije akasema ukweli. Mara mkuu wa shule akatokea na kuwasogelea kujua nini kinaendelea, maana kelele zimekuwa kubwa sana. Tulikuwa tunaigiza, kwa hiyo nisikilize kwa makini. Huyu ni mke wangu. Hebu niache huko. Tulikuwa tunaigiza kwa sababu ya masharti ya shule tu. Huyu ni mke wangu, hivyo nikikuona naye tena na hapa kwa Mungu utanijua mimi ni nani. Mwalimu mkuu akawa anamtuliza Buchi. Buchi akamwambia huyu ni mke wangu, nimechoka kuigiza mimi. Akamchukua Oluchi na kumwambia kama nilivyosema, huyu ni mke wangu. Mara kwanza nimekuona umemshikashika nywele, leo nakuona unamkumbatia mke wangu. Akampiga mkwara Mr. Kizito na kumsukuma Oluchi atangulie, maana akakasirika sana, mke wake anataka kuliwa na Kizito. Na kama unavyojua mke anauma sana, hata mimi nisingekubali. Kizito na mwalimu mwingine wakashangaa. Mwalimu mkuu akawaambia nitaelezea kila kitu baadaye. Mwalimu mkuu akaondoka akimwacha Kizito haelewi ni kitu gani kinaendelea na amewezaje kuandikisha watu wazima shuleni, na mama yake alikuwa anamwamini sana mwalimu mkuu. Kumbe mpaka yeye Kizito anadanganywa kwamba Buchi na Oluchi ni ndugu, kumbe hajui hawa wanasoma kwa ajili ya kuongeza elimu iwasaidie katika kampuni ambayo wataachiwa na kaka yao. Ofisini mwalimu mkuu akakaripia kwa upuuzi walioufanya, upuuzi wa kushindwa kuficha siri, hivyo akaamua kuwasimamisha shule na kuambia bodi ya shule itakapokaa ndipo itaamua muendelee na shule au la. Wakajaribu kujitetea, lakini mwalimu mkuu hakuwasikiliza na kuwafukuza ofisini kwake, maana wamekosa adabu. Tena mikubwa mizima inakuwa kama watoto wa chekechea. Wakiwa nyumbani, Buchi akawa na mawazo sana, akashindwa hata kula chakula alichowekewa. Oluchi akikiangalia chakula bado akijaliwa. Oluchi akamfuata paka alipo Buchi na kumwomba msamaha na kumwambia hakuwa na hisia za kweli kwa Kizito, alifanya kwa ajili ya kupunguza stress tu, maana alikuwa anaumia toka alipofika shuleni. Buchi alikuwa na Jacqueline tu akimshika kila sehemu, mara amkalie hivi, mara amkalie hivyo. Oluchi alikuwa anaumia sana, alishindwa kuvumilia kuona wapo karibu. Baada ya kuongea sana, Buchi akaamua kumsamehe mke wake, wakawa kama zamani, wakarudisha furaha yao kama aliyokuja nayo walipotoka kijijini. Mara simu ya Oluchi ikaita, akaenda kuipokea, akashangaa kuona simu ya Kizito. Kizito akamsalimia na kumwambia
Kesho naomba mrudi shuleni, hivyo utakuja wewe na mume wako.
Mimi na mume wangu?
Ndiyo, niliambiwa mmesimamishwa shule, lakini niliongea na mwalimu mkuu akanielezea kila kitu. Hivyo kesho wewe na mume wako naomba mrudi shuleni.
Oluchi na Buchi wakapata nafasi ya kurudi tena shuleni. Kesho yake asubuhi, mwalimu mkuu na Mr. Kizito wakawa pamoja ofisini. Mwalimu mkuu akawaambia shule imeridhia mume na mke kuendelea na masomo hapa shuleni. Pia akaomba msamaha kwa kuwafanya waigize kuwa ni ndugu wakati ukweli ni mtu na mume wake. Hakujua kama yangetokea haya yote. Mr. Kizito pia akamwomba msamaha Buchi kwa kutojua kwamba ni mke wake. Alijua ni ndugu yake tu. Pia akataka wasameheane na waendelee na masomo kama kawaida. Mr. Kizito akampa mkono Buchi kuonyesha ishara ya kusameheana kwa yote yaliyotokea. Kwa shule akawaambia, naomba niwapeleke tena kwenye darasa lenu na pia mtaendelea na masomo kama kawaida. Mwalimu mkuu alipoingia darasani akatambulisha Buchi na Oluchi kwamba sio ndugu bali ni mtu na mume wake, hivyo wataendelea kusoma tena na kuwataka wanafunzi wawape ushirikiano kama waliokuwa wanawapa mwanzo. Mwalimu mkuu akawaruhusu wakae tena darasani. Jacqueline kusikia kauli kwamba ni mtu na mume wake akaumia sana, akashindwa kujizuia na kuamua kutoka darasani huku analia. Na huo ndo mwisho wa hii movie inaitwa Back to School. Ila pia nimekuwekea link ya hii movie kwenye description ili uweze kuitazama kwa lugha ya Kiingereza. Lakini pia usisahau kushare, kulike, comment
Na kusubscribe chaneli yetu.